Namna ya kitaaluma kwenye tasnia yetu ya habari, hili ni pigo kubwa kwa sababu alikuwa ni gwiji kwenye idara ambayo alikuwa kazi, ni mtu ambaye ameinfluence vijana wengi kupenda kuingia kwenye tasnia hii ya habari kutokana na kazi nzuri aliyokuwa anaifanya, kutokana na kipaji kizuri ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia, aliweza kukitumikia na kuhakikisha ameiheshimisha pia tasnia yetu ya habari. Lakini upande mwingine, nikiwa na kofia kama kiongozi wa Yanga, tumepoteza mwanachama tu. Dida hakuwa tu shabiki kama ambavyo alikuwa anaonekana. Dida alikuwa ni mwanachama wa klabu Young Africans ambaye analipa ada yake ya wanachama na anashabiki kweli kweli. Ni tofauti na watu maarufu wengine ambao wao engagement yao na club sasa hivi wanaitransform kuja kuwa kwenye biashara. Unakuta mtu ni mashuhuri anajulikana, lakini kujiengage na club, shughuli za club kama shabiki wa kawaida sasa hivi inageuka kuwa biashara. Lakini kwa Dida ilikuwa tofauti. Yeye alikuwa hajali wakati wowote, muda wowote, Yanga yake ikiwa inacheza, atavaa jezi yake na atakuwa kama shabiki wa kawaida. Wakati mwingine atabeba hata vuvuzela kutoka nyumbani kuja uwanjani kupiga kelele, kuishangilia klabu yake. Lakini haishii hapo. Kwa nafasi aliyokuwa nayo alikuwa na uwezo kuingia kwenye show akaigeuza show inayohusiana na klabu ya Young Africans kwa asilimia kubwa kutokana na yale mazuri ambayo klabu yake imefanya. Kama uongozi wa Young Africans tunaona, lakini pia tumepata pigo kubwa kwenye tasnia ya habari kumpoteza mtu ambaye alikuwa anabeba ajenda za club na anazisemea kwa sauti na anatoka mbele kuinfluence wengine kwenda klabu yetu Young Africans. Ni pigo kubwa kwa klabu yetu, lakini siku zote kifo kinabakia kuwa ibada, na yeye ambaye ametangulia ni jukumu letu sisi ambao tumebakia kuenzi yale mazuri ambayo ametuachia, lakini pia kumuombea kwa Mwenyezi Mungu ampe pumziko jema huko anakokwenda inshallah.
Nini kitabaki kama kumbukumbu kwa upande wako kutoka kwa Dida?
Kwa upande wangu ni kama mwalimu hivi kwenye tasnia. Ziko nyakati ambazo Yanga anapokea simu zake akinipa ushauri na hapa nialika kwenye kipindi, kuogopa sana kwenda kwenye kipindi cha taarab, lakini alikuwa akinialika sana tupige pige maneno. Lakini pia nilikutana naye hii, alikuwa tunazungumza sana kuhusu klabu yetu na anaweka ushauri wake kwenye upande wa taaluma ya habari kwamba tukaongeza hiki tukaongeza hiki kuongeza mvuto kwenye hamasa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo mimi binafsi naona nimepoteza mwalimu ambaye alikuwa anajaribu ku add flavor fulani hivi kwa ajili ya kuisaidia klabu yetu kwenye hamasa. Lakini kwa kubwa nimeelezea vizuri namna ambavyo klabu ya Young Africans imepata pigo ambaye alikuwa yuko mstari wa mbele kubeba ajenda za klabu.
Sawa, umezungumza kwamba alikuwa ni mwanachama ambaye alikuwa anaipambania sana Yanga. Mtamuenzi kwa lipi hasa akiwa kama shabiki ambaye anaifanyia mema Yanga?
Tumefanya mazungumzo na viongozi wetu wa juu, rais wa klabu yetu Young Africans Engineer Hersi Said. Tumezungumza na kamati ya utendaji na wametuambia leo tuna mechi yetu ya fainali pale, timu yetu ya wanawake inacheza JKT Queens. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tukipata ushindi wa leo, basi tutadedicate ushindi huu pia kwa dada yetu Dida ambaye ametangulia mbele zake. Kwa hiyo tunakwenda kupambana pia kuhakikisha tunampa furaha ya mwisho dada yetu Dida kwa kushinda mchezo wa leo inshallah.
Sawa, tunashukuru, acha tuendelee na ratiba zinazoendelea.
Shukrani sana.
Asante sana.
Alitendea haki nafasi aliyoipata ya kuhudumu kwenye vyombo mbalimbali vya habari, na alifanya kazi kubwa kwa kuwapatia huduma wale ambao walikuwa ni wasikilizaji wake wa vipindi vyake mbalimbali alivyokuwa akivifanya. Kwa hiyo alikuwa mtu mkubwa, mdau mkubwa ambaye alifanya mambo nia, amewa influence vijana wengi, na mpaka umauti unamkuta bado alikuwa anaendelea kufanya kazi kubwa kwenye kipindi cha Mashamsham pale Wasafi FM. Kwa kifupi tumeondokewa na mtu muhimu muhimu kabisa kwenye tasnia ya habari.
Alikuwa kwa upande wako labda ukaribu wenu ulikuwa ni wa aina gani?
Karibu na kikazi kama nilivyosema mwanzoni, kwa sababu tulikuwa naye kwenye tasnia, hakuwa kwenye sekta nyingine, ni sekta ya habari. Kwa hiyo tumekutana mara nyingi sana kwenye mazingira ya kazi. Tumekuwa tukishauriana vitu vingi na kama
Huwezi kuelezea.
mbele ya watu.
Ricardo, wewe pia ni mtangazaji na pale alikuwa ni mtangazaji mwenzenu. Tasnia imepoteza mwamba, hasa kwa mabinti, alikuwa ni role model wa watu wengi. Unawahusia nini mabinti chipukizi katika tasnia ya habari, hususani vipindi vya majira ya mchana ambavyo Dida ndo alikuwa malkia wa vipindi hivi?
Wanatakiwa wajifunze kwenye mazuri yake na wajifunze pia kwenye mabaya yake aliyokuwa nayo, kwa sababu mwanadamu hususan unapokuwa katika jambo lote lile ambalo ni kipaji chako ama kinakupa maendeleo, ili uweze kufanikiwa basi unatakiwa uzibe mdomo ufungue masikio. Lakini ukiziba masikio ukifungua mdomo hataweza kufika mbali. Kwa hiyo wamtazame katika njia nzuri, kwa sababu alikuwa nafikiri ni mtu ambaye ukiacha yeye kuwa mbora zaidi, pia kuna wabora pia aliwaleta. Wengi ukiwasikia leo hiyo wamekuwa wapo kwenye vipindi hivi vya mchana, unasema mfano wao alikuwa ni marhum Dida, kwa sababu yeye muda mrefu alifanya kazi toka akiwa kijana mdogo, wanasema ni msichana mdogo, kwa amekomaa, kwa hiyo ana vitu vingi na mambo mengi na alikuwa na ladha. Kwa hiyo sasa wanatakiwa wanakuja pia nao wajifunze, waangalie kwa nini ali maintain, kwa nini alikuwa bora. Wakishaangalia hivyo vitu watapata, na wakiangalia ubora wake ulikuwa wapi, wachukue hivyo vitu, alikuwa anakosia wapi kikazi, lakini si au mengine anajua yeye mwenyewe na Mungu wake, kwa kosia wapi na hapa kwenye kazi, basi hapa kinisifate kinifate, basi mwisho wa siku ukijumlisha na chako utapata 100% ile kwa bora zaidi. Naam.
Sawa, Ricardo, kuna ambao tumefika saizi, pengine tunatamani kujua ugonjwa wake ambao pengine umepelekea mwili wake, alikuwa anaumwa pia taratibu zikoje?
Kusema kweli mimi mara mwisho nilisikia tu kwamba anaumwa vidonda vya tumbo ndio vilikuwa vinamsumbua. Hata wakati tupo anakuja ofisini ilikuwa sana analalamika vidonda vya tumbo tu sana, lakini sasa mengine yaliyojiri mbele sikupata kuyafahamu. Kwa si vyema kuwazungumza ambao sio yajua.
Lakini tunafahamu Ricardo, mbali na we ni kiongozi pia pale Wasafi na pengine labda na mkurugenzi Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanafahamiana kwa karibu.
Naam. Jamani, mtanitoa damu jamani.
Pengine labda kuna salamu zozote kutoka kwa mkurugenzi
Sasa salamu za nini wakati yeye huyu ni mfanyakazi wake, na ukiacha mfanyakazi pia ni dada yake.
za pole?
Maana yake alihusika kuanzia mwanzo mpaka hapa anaendelea kuhusika. Salamu mara nyingi ni labda niseme mtu ambaye mko mbali kinanilio kiwiano, mnafahamiana tu labda kinanilio tu kimjini mjini, waweza ukatoa, lakini mtu ambaye sasa kuanzia mwanzo anaumwa yupo naye mpaka taarifa inatoka ya kifo yupo naye. Unafahamu mtu ambaye yuko anaisimamia hospitali ni Mama Dangote. Sasa kwa nini tena mtu atoe salamu zipi? Na maana yeye ni mfiwa pia, anahusika na ufiwa. Hayo mengine yametokea ni kwa sababu ya kazi. Shamba mzuri. Kwa hiyo watu hawawezi, wanasema na katika sisi sheria yetu ya Kiislamu na nyingi, mtu anapotangulia atakiwa haraka zaidi awaishi ili akawahi kheri zake ambazo alizozichuma. Naam. Nafikiri tumemaliza. Asanteni studio.